Karibuni tena Ganaz Media. Leo tuko hapa kuzungumza Euro. Tulitoa ahadi huko nyuma kwamba tutazungumza baadhi ya mambo katika Euro 2024, hasa taarifa zinazoihusu timu ya taifa ya Uingereza. Kwa hiyo tutatoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na swala hilo, lakini kabla ya hapo, tafadhali sana, kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, kwani wengi miongoni mwa watazamaji wetu bado hamjasubscribe. Vile vile tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ili uweze kupata vionjo mbalimbali tunavyoviweka kwenye mitandao hiyo, hasa hasa Instagram na Twitter au X. Jina langu ni Mani Mohamed. Kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho ili tuweze kujadiliana swala la England. Awali nilitaka kujitayarisha nini na kwenda kusema kuhusu England, na kila ninachokiandika, kila ninachojaribu kukipanga, naona hakipangiki. Kwa hiyo nikaamua nitakuja kusema yale ambayo yanatoka moyoni badala ya yale ambayo ya kupanga na kujitayarisha. Kwa hiyo kwanza tuanze na habari zilizotoka hivi punde kwamba mchezaji wa England ambaye alikuwa na man of the match performance katika mechi ya mwisho dhidi ya Slovenia, Philip Foden ameondoka kambi ya England na ameondoka kambi ya England sawa sawa huko Ujerumani na amerejea nchini Uingereza kwa matatizo ya kifamilia. Kuondoka kwake ni kwa muda tu, kwa maana ya kwamba Philip Foden anatarajiwa kurejea kambini. Haijulikani lini, kwa vile kilichomleta Uingereza ni kwamba anatarajia kupata mtoto wa tatu. Kwa hiyo mara baada ya mzazi mwenzake kujifungua, tunatarajia Philip Foden na tutarajie kwamba atajifungua salama. Kwa hiyo tutarajie kwamba Philip Foden atarejea kambini huko Ujerumani. Kwa hiyo kwa wale ambao wamepata taarifa na kudhani kwamba Philip Foden ameondoka moja kwa moja, si hivyo. Sasa nilichotaka kukizungumzia kuhusu matatizo ya England ni lile suala ambalo sasa hivi limekuwa common sana kama tunavyoelewa, na mimi ni mwenye kuamini hilo pia, kwamba England haijacheza vizuri kwenye mechi 4 za mwisho, 3 kwenye Euro na ile mechi ya Iceland ambayo walipoteza mchezo ule kwa bao 1-0 dhidi ya timu ndogo sana. Sikusudii kuivunjia heshima Iceland, lakini nadhani huo ni uhalisia ukilinganisha England na Iceland katika soka. Kwa hiyo kutofanya vizuri kumeleta malalamiko mengi sana. Sasa hivi Uingereza si ile Uingereza ya kawaida. Kawaida katika kipindi kama hichi cha tournament, hasa tournament mbili zilizokwisha, yani World Cup ambapo England ilitolewa nusu finali na Euro ambapo walifungwa Wembley kwenye finali kwa mikwaju ya penalty. Mood ya nchi ilikuwa katika mashindano mawili hayo ilikuwa nzuri sana. Unapopita mabarabarani, mabendera, mahoni, yani kulikuwa kuna hali ya kuhisi kwamba taifa liko kwenye tournament kubwa. Sasa hivi the country is dead. Hakuna ile mood ya kuonyesha kwamba England iko kwenye mashindano makubwa. Ingawa kabla ya kuanza mashindano wengi walitaraji kuwa England were the favorites to win the tournament. Walitarajiwa kuwa ndio timu bora zaidi na ina nafasi kubwa zaidi ya kushinda mashindano hayo, hasa ukiangalia ule uti wa mgongo wa timu, yani Pickford ni goalkeeper mzuri, katikati kuna Stones center back mzuri, Declan Rice CDM mzuri, Jude Bellingham mchezaji bora wa La Liga, Philip Foden mchezaji bora kwenye Premier League, pamoja na captain Harry Kane ambaye ni mfungaji bora katika Bundesliga. Kwa hiyo ukiangalia individual performances za wengi miongoni mwa wachezaji wa England, basi inawezekana kabisa England ni timu yenye wachezaji bora kuliko timu zote kwenye mashindano ya Euro. Hilo halina mjadala sana. Lakini kilichojitokeza ni kwamba England haichezi vizuri. Matokeo si mabaya sana na si mazuri. Wameweza kuqualify kwenda timu 16 za mwisho, 16 bora. Wameingia kama washindi wa group lao. Wametoka suluhu mbili na kushinda mechi moja.
Lakini lilikuwa ni grupu ambalo sio gumu sana. Kusema kweli, timu ambayo ilitarajiwa kuwa ngumu ni Denmark tu, na si ngumu hivyo. Yani haiko level ile ya timu kama vile Italy, Spain, France. Ingekuwa ni ligi katika nchi basi Denmark tunaita mid-table team, hatuiiti ile top 4, top 6. Lakini England haikuweza kufanya vizuri. Lakini sio kufanya vizuri kimatokeo, mchezo ulioonyeshwa na England hauvutii kabisa. Sasa wakati sote tunakubaliana kwenye hilo, pale ambapo hatukubaliani wengi ni nini kifanyike England iweze kufanya vizuri. Hilo wengi hatukubaliani, na kumekuwa na suggestion za ajabu ajabu sana nyingine. Moja katika kitu ambacho binafsi sikupendelea, kuna wachezaji wametumika kama scapegoats kwenye kutaka kupendekeza mabadiliko ili England ifanye vizuri. Kwa mfano Trent Alexander-Arnold amekuwa ni gumzo kubwa kwamba hafanyi vizuri. Na kweli mwisho wa yote, mechi ya mwisho Trent Alexander-Arnold ametolewa, Conor Gallagher ameanza, England haikufanya vizuri. Pendekezo jingine, Saka asicheze. Well, Saka ametolewa, amekuwa subbed out kwenye mechi mbili au zote tatu kama sikumbuki sawa sawa. Lakini walioingia baada yake labda wameonyesha mabadiliko fulani, lakini England haikufanya vizuri kwa sababu Saka ametolewa. Lakini kinachoshangaza si wengi wanaozungumza Harry Kane atolewe katika mechi ya pili ya England. Harry Kane alikuwa na touch nadhani zisizozidi 10 mechi nzima, lakini hakukuwa na suggestion Harry Kane atolewe. Kwa kifupi ninachojaribu, au Declan Rice alikuwa na performance mbaya sana kwenye mechi ya pili pia, lakini hakuna suggestion Declan Rice atolewe. Sasa Declan Rice unaweza kusema okay, England haina sub mwingine ambaye anaweza akacheza CDM vizuri, kwa hiyo huwezi ukasuggest mwingine aje badala ya Declan. Lakini Harry Kane kuna striker watatu, one of the three is very prolific ambaye yuko kwenye bench, striker wa Aston Villa. Kwa hiyo binafsi naona suala la kuzungumza matatizo ya England kwa kuleta mapendekezo ya zifanywe substitution ni kichekesho kwangu mimi. Ni kichekesho kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu tatizo la England si kwamba kuna mchezaji mmoja au wawili hawafanyi vizuri au kuna mchezaji mmoja, wawili au watatu wanaharibu. Hakuna tactical setup. Hilo ndio tatizo la England. Tactical setup ya England ni mbovu sana. Tunajua kwamba individual players wa England wana abilities. Kwa mfano, moja katika suggested lineup ni kwamba wacheze Cole Palmer, Philip Foden kwenye flanks, au Cole Palmer na on the right, I don't know, na on the left Gordon, Anthony Gordon, na Philip Foden acheze namba 10. Na nani Jude Bellingham acheze 8, Rice acheze 6 na Harry Kane aendelee kuwa striker. Hiyo ni moja kati ya suggested lineup. Labda niwakumbushe washabiki, wapenzi na hawa wanaotoa mapendekezo. Actually hiyo ndio ilikuwa lineup kwenye mechi ya Iceland. Alianza Kobbie Mainoo, na Kobbie Mainoo huwa anapendekezwa sana. Alianza Kobbie Mainoo na Declan Rice, alianza Anthony Gordon, alianza Cole Palmer na alianza Philip Foden. Na England ikafungwa. Kwenye mashindano haya bado haijafungwa. Hiyo lineup inayopendekeza ndio England imefungwa. Now I'm not here, siko hapa kuwaambieni kwamba wachezaji hawa wanaopendekezwa waanze sio wazuri. Hapana, hilo silo. Niko hapa kusema kwamba siamini kwamba mabadiliko ya lineup ndio solution ya problem za England, kwa sababu wachezaji wanaoanza England ni wachezaji ambao wana proven qualities wote. Ukianza Bukayo Saka, Phil Foden, Harry Kane ambao na Jude Bellingham, hawa wanne kwenye club football wana combine contribution ya goals and assist of more than 100, zaidi ya magoli na assist 100, hawa watu wanne. Sasa kusuggest kwamba atakuja mwingine afanye vizuri kuliko hawa kwa sababu tu labda yeye ni dribbler, huyu sio dribbler na mambo kama hayo. Sidhani kama tunapendekeza mabadiliko halisi yatakayoifanya England ifanye vizuri. Tatizo la England, narudia tena, sio individual performances, ni team performance. Sasa nini kifanyike England? Naomba niweke wazi, mimi sio kocha wala si mtaalamu kuliko Gareth Southgate. I'm not. Lakini ninachoweza kuona ni kwamba kuna dysfunctional tactical setup katika England team. Hakuna mbinu za England. England ukiangalia hakuna labda vitu kama penetration passes, hakuna kama pasi ambazo zinaleta ball progression nzuri, hakuna zile pasi ambazo zita open up defense, hakuna. Na hii haitaletwa na kubadilisha mchezaji, hii italetwa na kubadilisha mfumo wa timu. Na kama hakuna pasi za aina hiyo, hakuna mambo ya aina hiyo, matokeo yake, which is the truth, ni kwamba England hai create chances za kutosha kwenye mechi zote tatu, na tukiingiza na ile ya majaribio ya mwisho ya Iceland pia nayo. Na vile vile hakuna yani ni kama kwamba wachezaji 11 wa England wameingia wakiwa hawana kocha na hawajawahi kucheza pamoja hata siku moja, hawaelewani wala hawajui wanakwenda kufanya nini as a team. Wanajua tu I'm an individual who can play football, mimi ni mchezaji ambaye anaweza kucheza mpira. Kwa hiyo tatizo la England halitobadilishwa na kujaribu kutweak wachezaji. Kobbie Mainoo, narudia tena, Kobbie Mainoo is young promising midfielder. Mimi binafsi ni mshabiki mkubwa wa Kobbie Mainoo, na ikiwa England inataka kucheza mchezo wa kutengeneza nafasi, nadhani Kobbie Mainoo anastahiki kuanza mbele ya Conor Gallagher. Ikiwa England inahitaji midfielder ambaye ata strengthen defense, then Conor Gallagher ana haki ya kuanza. Kwa hiyo ni wachezaji wa aina mbili tofauti, wana contribution mbili tofauti. Mmoja anafaa kwenye jambo moja na jambo jingine. Kitu ambacho England haizungumzwi, ambacho ni kizuri, very positive, hahitaji kwamba ni moja kati ya side ambayo ina defense nzuri sana. Wame concede chance chache na wamefungwa bao moja tu kwenye hichi kipindi cha hizi mechi tatu za kundi. Wamefungwa bao moja tu, kwa hiyo 2 clean sheets na 1-1 draw dhidi ya Denmark, ambalo ni goli ambalo lina very low XG. Sio kwamba defense imekatika, ni shoot ambayo imepigwa kutoka mbali, ambayo hata defense nzuri vipi inapotokea goli kama lile, huwezi ukalaumu defense kwamba haikufanya vizuri. Kwa hiyo hata hilo goli lilofungwa si kwamba defense ya England labda lilifanya makosa. Kwa hiyo na labda nikumbushe kwamba katika tournament football defense ni kitu muhimu sana. Defense ni kitu muhimu sana. Kitu ambacho bado hatujakiona, England itafanya nini itakapokutana na timu kubwa. Kwa sababu mechi ya mwisho hizi kama nilivyosema zilikuwa ni mechi ndogo ndogo, yani sio mechi na timu kali. Naposema timu kubwa nakusudia timu kama vile labda Italy, France, Portugal, Spain, maybe hata Holland, I mean Netherlands. Hizo zitakuwa timu kali ambapo kuna uwezekano mkubwa huenda England ikakutana na Netherlands kwenye 16 bora. Itategemea matokeo ya mechi za mwisho. Napoingia studioni kurekodi ni kwamba mechi hizo bado hazijachezwa. Kwa hiyo bado sijui England inakutana na nani katika mechi 16 za mwisho. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nimependa kulizungumzia kwamba na nadhani mara nyingine hili la kusuggest nani atoke nani aingie linakuwa influenced na ile culture ya utimu. Ile culture ya utimu kwamba labda mimi ni Arsenal nitataka Bukayo Saka aendelee kucheza. Au mwingine ambaye ni wa Chelsea atataka Bukayo Saka atolewe aingie Cole Palmer. Wanaita football tribalism. Binafsi I don't care nani anacheza, as long as plan ya timu itakuwa nzuri zaidi, itakuwa executed vizuri zaidi na yule ambaye anacheza, basi huyo ndio acheze. Gareth Southgate ameamua waliocheza ndio wataweza kuexecute plan ambayo mpaka sasa hivi haikufanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani mabadiliko makubwa, turudi tena, yako yanahitajika kwenye tactical setup ili kuweze kupatikana maelewano baina ya wachezaji na kuwepo na plan halisi, vipi mpira utatoka nyuma kwenda mbele na Ni attack za aina gani? Je, wanatumia flank, wana central penetration, wanapiga passes between lines na mambo kama hayo ndiyo ambayo yanahitaji kuonekana kwenye mchezo wa England, na si kubadilisha, kufanya substitution ya mchezaji huyu akatoka kaingia huyu. Kumezungumzwa vitu kama vile Cole Palmer alipoingia amebadilisha mchezo kweli, kwa sababu amecheza dakika 25 za mwisho watu washachoka, na Cole Palmer ni dribbler. Kwa hiyo dribbler mara nyingi hahitaji team setup kuonyesha uwezo wake wa kukimbia na mpira, lakini amefanya dribbling alizofanya hazikuleta matunda yoyote. Anthony Gordon tumeambiwa kwamba ameingia sijui dakika 5 za mwisho ameweza kucreate chance moja. Wengine waliocheza dakika 85 hawakucreate chance ambayo haikuleta matunda. Na kwa hiyo ni vitu ambavyo yani tunazungumza kama vile low level changes ambazo kama za majaribio tu, si kwamba tunazungumza mabadiliko halisi. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo ningependa kulizungumzia kuhusu timu ya England. Tunamalizia kipindi chetu cha leo kwa kupeni taarifa kwamba Ukraine inakuwa ni timu ya taifa ya kwanza katika mashindano ya Euro kutolewa mashindanoni ikiwa na alama 4 baada ya kutoka suluhu mchezo wake wa leo wa mwisho kabisa. Kwa hiyo imepata alama 4 na imemaliza ya mwisho kwenye kundi lake, na hivyo kuwa ni timu ya kwanza tangu kuanza mashindano haya kuondolewa mashindanoni ikiwa na alama hizo. Kwa hiyo tuseme kwamba ni Ukraine ni timu ambayo imekuwa na bahati mbaya sana sana. Tafadhali sana subscribe ili uweze kuziona video zetu kwa urahisi, na utufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii, kwani huko tunaweka mambo mbalimbali yanayohusiana na channel yetu. Jina langu ni Mani Mohamed, tuonane tena katika kipindi kijacho. Asanteni sana.